Mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1 jioni ya leo.
Na serikali imewaondoa maafisa wa GSU waliokuwa wakilinda makao ya naibu wa rais Dr. William Ruto na mahala pao pakuchukuliwa ama pakichukuliwa na polisi wa utawala.
Mabadiliko hayo ya maafisa wa usalama yaliyofanywa leo saa 8 alasiri, huku ofisi ya naibu rais ikimwandikia barua Inspekta Jenerali wa polisi ikitaka ifahamishwe rasmi kuhusu swala hilo. Taarifa kutoka kwa Inspekta Jenerali imetaja mabadiliko hayo ya maafisa wa usalama kuwa ya kawaida.
The security of the deputy president is not a matter to joke around with, and tell the world that Kenyans and the world must be careful.
Hatua tutachukua kando na sheria. Tutafuata sheria na tutafuata hiyo sheria ya Uhuru Kenyatta. Kwa upande yake si kuna uwezo ya kutoa, lakini sisi tutafuata sheria ile inafaa.